Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Ebenezer TV. Kwa majina yangu ninaitwa Fredrick Cosmas Lyimo, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninapenda kukushirikisha shuhuda tu zangu nyingi, lakini nitakushirikisha kwa uchache zile ambazo Mungu ametenda juu ya maisha yangu. Wakati kabla sijaokoka nilikuwa ni mtu wa kuumwa mara kwa mara. Ilikuwa ikifika mwisho wa mwaka lazima niumwe. Magonjwa katika mwili wangu ilikuwa sehemu moja yapo ya magonjwa kunitesa. Lakini kwa sasa ninamshukuru Mungu ameniponya. Nilipoingia kwenye uokovu nikampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimepokea uzima. Yesu ameniponya na sasa nina amani, nina furaha. Nipo mzima kabisa. Hata unapoisha mwaka sioni tena, sisikii hali ya homa tena kwenye mwili wangu. Ni mzima kabisa kabisa kabisa. Na mengine mengi ninapenda kushuhudia. Nilikuwa ni dereva wa bodaboda ambayo ni mwendeshaji wa pikipiki. Nimepata ajali nyingi sana. Ni miaka mingi ya nyuma toka ninaendesha pikipiki. Ni ajali nyingi nimezipata, lakini huwa nikijitazama wakati huu sina jeraha lolote kwenye mwili wangu. Huwa ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ajali nilizokuwa nikizipata ni ajali kubwa. Bodaboda yenyewe ukijiangalia inakuwa haitamaniki, lakini nikijitazama mimi nilivyo na bodaboda ilivyo, huwa ninamwangalia Mungu, namtazama Mungu kwa jinsi ya ajabu sana, na mambo mengi ambayo Mungu amenitendea. Ninaweza nikamwelezea ndugu mtazamaji wa Ebenezer TV yale ambayo niliyokuwa nikipitia katika maisha yangu kabla sijaokoka. Maisha yangu nilikuwa ninapitia kwenye vipindi vigumu sana. Nilikuwa ninateseka sana. Hata nikifanya biashara huwa ilikuwa haiendi. Na sehemu hii ya magonjwa kunitesa sana. Nimehangaika mpaka sehemu nyingine nilikuwa ninaenda kwa waganga, lakini sikuona mganga akiniponya. Ilifika mahali waganga wanakuagiza vitu vingi, lakini ukinakuta wanafanya yale wanayoyajua, lakini sioni uponyaji wowote. Lakini nilipoingia kwa huyu Yesu Kristo, nilipoamua kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hakika nimemuona akitenda makuu. Nimepona magonjwa yaliyokuwa nitesa, shida zilizokuwa zinaniandama, nimepokea uzima na uponyaji kabisa kabisa. Leo hii nina amani tele ndani ya moyo wangu.
Huko nyuma ulikuwa unaenda kwa waganga. Je, maisha yako yalikuwaje? Uliwahi kupewa masharti gani ambayo unayakumbuka na hutayasahau kwamba ni masharti magumu ambayo alikupa mganga na ukaona kwa kweli hapa ninamhitaji Mungu?
Kwa kweli unapoenda kwa mganga, mganga kuna mambo mengi sana anaweza akakuambia na akakupa masharti. Anaweza akakupa dawa uende ukaogee. Mganga anaweza akakupa dawa na ukaenda ukaitumia ukaona hamna lolote na akitendeki chochote. Anaweza akakupa vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo ni vya ujinga. Kwa mimi ninaona ni vya ujinga, havifanyi kazi yoyote na havitendi kazi yoyote. Lakini wakati huo nilikuwa ninavipokea nikiona kama vinanisaidia, kumbe havinisaidii. Na vingine vinaendelea kama ni mtu umeingia, vinakuumiza zaidi na zaidi. Na ndipo nilipoamua kuachana na mganga, nikaamua kuokoka na kumpenda Yesu. Ajali ninazoweza kusema kuelezea ambazo zimenipata na Mungu akaniokoa ni ajali nyingi. Kwanza wakati ninaweza niko barabarani na pikipiki ninaendesha, lakini ninashtukia kwamba gari nyuma imenigonga na ikanitupa mbele. Na inaponitupa lakini ninakuta nimenyanyuka na niko mzima, sijavunjika, sijachubuka, majeraha ni madogo kulinganisha na ajali niliyoipata. Na wakati mwingine ninaweza nikapata ajali, maana nilikuwa wakati mwingine safari zangu ni za usiku, ninakuwa ninapata ajali mbaya, pengine nimedumbukia labda kwenye shimo, pikipiki nipo spidi. Ninapopata ile ajali, pikipiki ninapokwenda kuitazama ninakuta haifai, imevunjika, imeharibika sana. Lakini ninapojitazama mimi nakuta sijavunjika hata kidole, sijavunjika hata ukucha wa kidole changu. Hakika ninamshukuru Mungu kwa maeneo haya makuu. Ni matendo ambayo Mungu amenitendea katika maisha yangu.
Ndugu Fredrick Lyimo, mpaka sasa unaweza ukasema ni hasara Ya namna gani ambayo umeingia, au ni pikipiki ngapi ambazo umepoteza? Kwa sababu umesema ni ajali ambazo unakuta pikipiki haitamaniki tena, maana yake inawezekana kuwa haiwezi hata kuendesheka tena. Mpaka sasa umepata hasara ya pikipiki ngapi? Lakini unasemaje kwa habari ya madhabahu ya Mlima wa Moto na kwa habari ya Bishop Rose Mgeta, kwa yale maombi ambayo anakuombea na vile ambavyo Mungu anazidi kukupigania, unaweza kusemaje kwa habari ya madhabahu ya Mlima wa Moto?
Asante ndugu mtangazaji wa Ebeneza TV. Hakika kwa habari ya Mlima wa Moto, madhabahu hii ya Mlima wa Moto ni madhabahu inayojibu kwa moto. Ni madhabahu ambayo nilipoikimbilia tu, tangu nilipoanza kuikimbilia madhabahu ya Mlima wa Moto, sijaona mahali ambapo nimepungukiwa. Sijaona mahali ambapo ninaweza nikasema labda ninateseka. Nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa sana katika madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Tangu Bishop wetu aliyetangulia na hata sasa Bishop wetu Rose Mgeta ambaye anaendelea kuongoza huduma hii. Hakika Bishop wetu huyu ni moto zaidi ya moto. Yaani kwa maombi anayoongoza sasa hivi ni maombi ambayo ni maombi ya viwango vya juu sana. Na kwa habari ya hasara niliyokuwa nikipata wakati napata ajali kwenye hizi pikipiki, kwa kweli siwezi kuzitathmini kwa sababu ni hasara nyingi. Maana ni mara kwa mara ilikuwa inanitokea. Ni mara kwa mara ilikuwa inanitokea hasara, najikuta natengeneza pikipiki naipaki naiweka na kuja nikianza kuitengeneza, hakika ni gharama nilikuwa nikitumia nyingi. Lakini hakika sasa hivi ninamshukuru Mungu sana, ninaona anavyonisaidia katika wokovu.
Unaweza ukamwambia nini mtazamaji wa Ebeneza TV? Ulisikia wapi habari za Mlima wa Moto? Ile siku ya kwanza unakuja Mlima wa Moto, nini kilikuvuta ili uweze kukaribia kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto?
Kabla ya sijafika Mlima wa Moto mahali hapa, nilikuwa ninasikia matangazo kwenye radio, nikawa ninayafuatilia, lakini sikuwa nimesukumwa kufika mahali hapa. Nikiwa ninaendelea kuabudu tu kanisa moja likiwa maeneo ya Ubungo, nilikuwa ninamsihi Mungu sana anielekeze mahali ambapo ninastahili mimi kwenda kuabudu. Wakati nikiwa niko na maombi kumuomba Mungu aniongoze mahali pa kuabudu sahihi, ndipo nikasikia ndani ya moyo wangu kusukumwa kuja mahali hapa, Mlima wa Moto. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilishafika Mlima wa Moto, ila sikuona kuguswa ndani ya moyo wangu, nikaondoka. Wakati ninaendelea kumsihi Mungu anielekeze mahali sahihi pa kuabudu na anipe madhabahu, aniongoze madhabahu sahihi ambayo nitamwabudu yeye, ndipo nikasikia mzigo ndani ya moyo wangu kufika madhabahu ya Mlima wa Moto. Wakati ninajishauri shauri, sauti inayosema ndani ya moyo wangu kuja Mlima wa Moto, nikiuliza mbona nilishafika mahali pale sikuona lolote. Lakini nilifika mahali nikasikia msukumo zaidi. Ndani ya wiki nzima nasikia msukumo wa kuja mahali Mlima wa Moto. Na ndipo nilipochukua hatua kufika mahali hapa katika madhabahu ya Mlima wa Moto. Nilipofika mahali hapa nilikutana na neno ambalo lilinigusa sana moyo wangu. Na liliponigusa ndipo nikasema hapa Mungu ndipo aliponionyesha kuwa madhabahu sahihi ya kuabudu. Na ndipo nikahamia Mlima wa Moto. Na ndipo nikaendelea kuona ishara kuu ambazo Mungu anatenda kwenye maisha yangu mpaka leo hii. Amen.
Je, unamweleza nini mtazamaji wa Ebeneza TV kuhusu watumishi wa Mungu wanaohudumu katika madhabahu ya Mlima wa Moto, huduma yao wanavyoitoa?
Hakika napenda kuzungumza juu ya wachungaji wa mahali hapa. Ni wachungaji ambao wenye moyo wa kumtumikia Mungu sana. Ni wachungaji ambao Mungu anawatumia. Ukianzia na mtumishi wa Bishop wetu Rose Mgeta, Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Na ukishuka kwa wachungaji wetu wasaidizi wote, hakika Mungu anawatumia. Kila mchungaji ana kitu cha namna yake ndani yake Mungu ambacho ameachilia ndani yake. Hakika kwa watumishi wake hawa Mungu anawatumia sana